Tukiachana na habari hiyo, Bunge la Mwananchi kaunti ya Bungoma linaomba serikali kuchukua hatua kwa haki za watoto kutokana na visa vinavyojiri vya watoto kutoweka ambayo kwa sasa vimekita mizizi katika kaunti ya Bungoma, huku wazazi wakitumia watoto wao vibaya kwa kuwaruhusu kufanya kazi za sulubu na kunyanyaswa.
Huku visa vya kutoweka kwa watoto vikiongezeka katika kaunti ya Bungoma, wazazi wameonywa dhidi ya kuachilia watoto wao na kutembea peke yao haswa likizo hii ya Disemba ambayo wamefunga kwa miezi 2 shuleni. Pia serikali imeombwa kuchukua hatua kwa kuwalipia watoto mayatima karo shuleni ili waweze kupata elimu ikiwa mojawapo ya haki za watoto.
Mambo ya Kimilili lazima uletee sisi bunge la wananchi ripoti umbwa yenye ilikula mtoto, na saa hii hatujapata. Tuko tunafanya mpango gavana, tunataka kuingia kwa minister wa health atuambie ni nani ambaye wamepeleka kotini kuhusu huyo mtoto mwenye alipotea.
Kama tunavyofahamu, haki za watoto zinajumuisha haki ya kushirikiana na wazazi wote wawili, baba na mama wa mtoto, kutambuliwa kibinadamu na mahitaji ya msingi ya ulinzi wa mwili, chakula, elimu, huduma ya afya na sheria zinazofaa kwa ukuaji wa mtoto. Licha ya hayo, Bunge la Mwananchi la Kaunti ya Bungoma limemwomba waziri wa haki za watoto katika gatuzi hili kuhakikisha kwamba watoto wanalindwa na haki zao zinazingatiwa hata pasipokuwa mikononi mwa wazazi wao. Baadhi ya haki za watoto ni haki ya kulindwa, haki ya kuendelezwa, haki ya kuishi, haki ya kushiriki, haki ya kutobaguliwa na haki ya marejeo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Misanya.